Kwa hiyo tunawahitaji mje na milioni 10 na swala likamilishwa.
Bwana, sisi tunasema kwanza tunashukuru kwa kutupa majibu kwa siku hii ya leo hii, ila sasa hivi hali imekuwa ngumu.
Kweli.
Tena imekuwa ngumu kweli, sio masiara.
Kweli hali ngumu, hata biashara yenyewe haiendi tena sasa hivi kweli.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kidogo, tunalilia aheri, tulikuwa tunaomba kidogo mshuke, mtupunguzie kidogo kwenye milioni 10, mtupunguzie.
Kweli. Ndio.
Hali imekuwa ngumu. Tulikuwa tunaomba hivi.
Unajua kiukweli hali ya sasa hivi sio nzuri, hali imekuwa ngumu sana, hali ni mbaya. Mi nafikiri angekuwa brother pia angeweza kuamua, lakini kwa kuwa mi nipo kwa niaba kama mjomba mdogo kwa swala la hili mi nafikiri labda mfanye milioni 5. Hiyo pia inaweza kawa imekaa vizuri hapo, milioni 5. Mkitoa milioni 5 tunamaliza kila kitu, nawezesha kabisa, anamchukua mke wake.
Bwana, si hatuchoki kushukuru kwa majibu mnayotupa, na tunalalamika sana kutokana na hali zetu zilivyokuwa ngumu na hii hali pia vivyo ilivyokuwa ngumu.
Ndio, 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 naelewa.
Ngo naomba mtupunguzie, mtuzidi kutupunguzia, msituchoke, mtuzidi kutupunguzia kwa
Hapo kwenye milioni 5 tupunguze tena, yaani tupunguze, tushuke tena kwenye milioni 5 kidogo.
sasa. Tunaomba mtupunguzie, hali imekuwa ngumu sana, tunaomba ni mtupunguzie.
Eh,
Kwa hiyo mjomba, wewe umetoka kwenye milioni 10 mpaka milioni 5.
na
Kwa hiyo mimi nilijua utapunguzia kwenye 50,000, 30,000, alafu leo dada yetu Bupe kwa milioni 5. Hapa hakuna ndoa ya milioni 5. Mimi nakwambia kabisa, ujue hilo akilini mwako. Ndoa ya milioni 5 dada yetu haolewi.
Hivi unamsikia kaka yako kwa alivyo mjinga?
Mjomba, nakwambiaje, Mdondolo yuko sahihi.
Eh,
Haiwezekani kutoka milioni 10 mpaka milioni 5 kweli?
eh,
Malezi yote ambayo mmempatia Bupe leo hii mnamuuza kwa milioni 5. Hivi hivi mjomba, kweli kabisa umekaa umefikiria au umewaza?
umeelewa? Ina maana wewe unavyofikiria hii ni biashara sasa.
Ah, sio biashara, kwa sababu huyo sio ng'ombe kusema eti apunguzwe bei.
Lakini hapa mahari milioni 10.
Nyie sikizeni, hapa hatujaja kufanya biashara, labda ni biashara ya ng'ombe, umeelewa? Hii sio biashara kwamba tunafanya biashara ya ng'ombe, umeelewa? Hatuuziani bidhaa hapa, tunafanya hivi kwa ajili ya kukuza family, umeelewa? Tunakuza family, si ndio?
Sasa
Tunataka ukoo huu uwe mkubwa, umeelewa? Na watu wanavyoana ndio jinsi wanavyoongeza undugu, umeelewa? Kwenye kijiji, si ndio?
sasa
Hey, kijiji chetu bado ni kidogo. Unavyofanya hivyo, ina maana kwamba tunafanya kukuzi family.
Mjomba, nakwambiaje?
Eh?
Hata kama lakini sio kwa milioni 5.
Mimi nakwambiaje, haiwezekani, haiwezekani.
Hapa haolewi dada Bupe kwa milioni 5.
Yaani nakwambiaje, Bupe hapa haolewi kwa milioni 5. Kama hawawezi waende.
Waondoke
Sasa nimesema hivi, msinipandishie kibezi, sawa?
hapa. Mjomba, haolewi mtu kwa milioni 5. Hapa mahari milioni 10, haolewi mtu.
Msinipandishie kibezi. Nyinyi hamwezi mkaniendesha mimi. Najua brother amewalea kimayai. Aha. Ina maana brother amelewa kimayai, ndio maana nyinyi sasa mnataka na mimi kunipanda kichwani, si ndio? Mnipandishie kibezi nyinyi. Nyinyi kunipandishia kibezi mimi. Eh? Nyinyi kunipandisha nyinyi. Mimi nimeshasema, mimi ni kama mjomba. Mjomba, kumbuka, mjomba ni mama. Kama ni mama mdogo, ni lazima niwe na uchungu pia na mwanangu. Bupe lazima aolewe.
Sasa ndugu zangu, sasa tumewasikia.
Bupe mahali.
Anayeolewa hapa dada yetu sisi, lakini kwa milioni 5 haolewi.
Swala la mahali ya kumfanyia milioni mia ngapi hizo za nini? Eh? Hawa ni watu ni
Sisi tunakwenda jamani, mshajadiliana siku yote, mtatuita tutamaliza, sisi tunakwenda.
Nyinyi nendeni,
Ah,
Mwende
nyinyi nendeni tu, muende tu.
sikilizeni.
mwende, mwende, mwende.
Sikizeni jamani. Haina shida, mimi nitamuita brother hapa atakuja kuamua.
Asanteni kwa kuja.
Yaani nyinyi mnaanza kunipandishia kibezi mimi, nyinyi mnapandisha kibezi, nyinyi mnapandisha sauti, mnanikolomea. Mnakaa juu eti, eh?
Mode mdogo wangu, ni wiki moja baada ya kifo cha mama, inabidi tupange mikakati ya kujua jinsi gani ya kuishi hapa nyumbani.
Kaali, hivi waamini kwamba eti shangazi kafa kwa uwezo wa Mungu? Hapana, mi siamini kwamba shangazi kafa kwa uwezo wa Mungu, bali kuna mkono wa mtu hapa.
Hapana Mode, mimi naamini mama yangu amekufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kutokana na mwenyewe ametuacha sisi tukiwa wawili, inawezekana mimi nikajishughulisha na mambo yangu mengine, na wewe pia nakushauri mdogo wangu, upike hata vitumbua hapa barazani, kusudi mimi nitakapotoka kwenye shughuli zangu tuchange, tujue tunapata kitu gani kati yangu mimi na wewe, tusolve maisha yetu ya nyumbani.
Basi sawa.
Mimi ni Mode. Siamini kwamba shangazi yangu kafa kwa uwezo wa Mungu, bali kuna mkono wa mtu. Sasa wamesahau kwamba mikoba yote ninayo mimi. Sasa kazi wataipata. Nitawaonyesha kuwa mimi ni nani.
Vipi mwenyekiti? Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi?
Ah, mwenyekiti. Eti mwenyekiti. Ah, kumbe mwenyekiti mmeshajisahau. Bwana mwenye meza.
Ehe.
Kushasikia bwana kubwa?
Nakusikiza vizuri.
Hivyo kuniuliza kama mimi nafanya nini bwana? Hicho hata si kitu cha kuniuliza. Mimi bwana nakwenda nkuta jamaa afanya mambo na nkuta enda mbio, mimi naona bora niunganishe.
Kwa hiyo mwana mtu anatoka mbio tunaona unakwenda mbio.
Mbio hizo baba, natoka Mwanza moja mpaka Dar es Salaam hapa.
Sawa, kitu gani kinachokukimbiza?
Sasa kumbe atakajua kinachonikimbiza.
Eh.
Sasa mimi bwana nsikufiche bwana. Katika pita pita zangu nakuta jamaa enda mbio.
Mhm.
Mimi naona bora niunganishe.
Kwa hiyo mwana mtu anatoka mbio tunaona unakwenda mbio.
Ana mwana mimi ndiye mbio tu basi. Hakuna chochote kilichotokea. Mimi naona jamaa aenda.
Unajua muda, ngoja nikwambie, muda mwingine inabidi uwe una akili timamu bwana. Sio unapita kwa majumba ya watu tu unakwenda mbio mbio alafu unajua tuna shughuli zetu, watu wengine wana wagonjwa ndani, unapita pita ovyo tu unakimbia kimbia bwana. Mimi kajua na mambo ya maana. Achana na ujinga ujinga huo.
Wizara ya serikali.
Nakudharau wewe, sio serikali.
Mwenyekiti, serikali inachaguliwa.
Wewe sio mwenyekiti, wewe ni kigoda. Mwenyekiti gani una akili wewe? Umri wako sisi tumekaa tumekuchagua kuona kwamba unaweza kuongoza nani kijiji hiki. Sio unagonga upumbavu, unapita tu mbio kiki kiki.
Sawa, lakini sasa katika mpumbavu kama mimi ni mpumbavu, wewe mpumbavu nambari 2 kwa sababu kwa nini sasa tena kunivuta mpaka kibinda hivi kwa kunirudisha nyuma?
Sawa.
Ukitaka nini?
Nikuulize unachokimbilia nini?
Wewe mjingani?
Nenda zako huko, mwenyekiti gani wewe?
Watu wa ofisi.
Ndio maana hata kula yangu sikukupa wewe.
Mimi kula usinipe kwa sababu kula hujaniwekea wewe, naomba Mwenyezi Mungu kula na babangu na mama.
Sawa.
Mashoga zangu, mi nilikuwa naombeni ushauri, maana hata sielewi hapa kitu chochote kinaniuma. Kama mnavyojua mi bado nampenda Chambuu, alafu simuelewi.
Unakoma wapi shoga yetu? Mbona unataka kutuaibisha? Kwani usiamke? Ule Chambuu ni wa kwako. Amka shoga, amka. Kamtengeneze.
Tena mzuri yule kaka. Yaani hapa kijijini kote atakuwa namgombania yule.
Hasa
Tena Bupe mwenye mbaya shoga yangu. Unashindwa nini?
Basi sawa, mimi ni maelewa, yaani yule nitamtengeneza atakuwa furukuti.
fanya hivyo shoga yangu, maana yule mwanaume ni bonge la mwanaume, isipokuwa ni maisha tu ndio anampiga chini.
Wacha we.
Eh, ndio hivyo shoga.
Aya basi mimi ngoja kama niende nyumbani, maana nilikuwa nimetumwa huku, sasa ngoja niende zangu nyumbani, tutaonana.
Haina shida shoga.
Aya baadaye.
Angushe mwaya, si unajua poa.
Msijali shoga zangu.
Lazima maji aite mma yule.
Kaka, hivi hichi kijiji ndio kiko namna hii sasa hivi?
Naam. Kiko vipi?
Mimi nimetoka kwenye ile kipresi changu cha kule. Nafika mahali, yani tumbo la ghafla likanikamata. Unajua? Nasema ngoja nichepuke mara moja. Yaani ile nachepuka naingia. Nikaanza kushusha vitu. Kaka huwezi amini. Nimefika pale nimeshusha vitu, yani nimeshusha vitu kweli kweli. Nimeshusha vitu. Yaani kabisa najua hapa nimeshusha vitu vyenye ujazo wa kutosha. Alia sasa. Ile nanyanyuka nifunge mkanda, yani kama tu machali akanicheza sema
Ah, mjomba, shikamoo.
Ah, marhaba, kwema bwana.
Ah, bwana.
Karibu bwana.
Ah, kwema.
Wapi hiyo?
Ah, nenda hivi juu mara moja.
Njoo karibu kidogo tuongee ongee kidogo bwana hapa.
kama kawaida.
Eh?
Kidogo tupige story kidogo hapa.
Ate suna eh?
Eh.
Haya bwana.
Tutapitaje bwana kuna bibi ya mtu bila karibu bwana.
Haya. Sawa mjomba. Ah, asante.
Ndio. Za nyumbani.
Ah, safi mjomba.
Ndio.
Hivi fresh
Ah, Mungu anasaidia. Niambie mjomba.
bomba.
Ah, safi bwana.
Basi umeona?
Ndio.
Ninyanyuke nifunge mkanda. Wakati nafunga mkanda sasa Niangalie huu mzigo kwa nini umenitesa mzigo kama huu mzigo kibao. Ese. Ile naangalia hapo chini. Mzigo hakuna, kuna ilizi.
Hizi?
Kuna ilizi.
Kweli hilo swali litakuwa gumu.
Kweli yale maneno yake yanakuingia akilini?
Nakwambia ndugu
Eh?
kaka, kuna kiilizi cheusi kimekaa chini pale. Basi mimi mwenyewe huyo nikanyanyuka mbio nikakimbia.
Bange unayevuta mdogo wangu njoo jiangalie.
Sasa hapo nawe yani blaza, kuna muda pia
Hapana, haiwezekani tu wewe uende tu ukajisaidie.
nakwambia ukweli, sio bange
Ah, hilo swala mimi nakataa. Kwa mimi nakataa. Uende tu polini aje amekushika uende uka.
kaka. Wewe una hakika mimi navuta bangi?
Hapana. Ah ah, sio kama unavuta. Ende kawa unavuta. Iache.
Sasa hizo habari zingine.
Kwa sababu mtu kweli, kwa sababu kwa mtu mwenye akili ngoja, kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kuniambia maneno kama hayo.
Kwa hiyo ina maana nimekosea kuja kueleza. Mimi
Wewe uende tu ukajisaidie polini. Eh? Ghafla tu kama unashusha unasema unashusha ilizi. Eti bwana nani?
Mm.
Ya kuingia akilini hayo?
Hiyo kidogo inakuwa ngumu.
Eh? Maana sio mimi tu, hata huyu unamuuliza hivyo anakataa.
kulikuwa kuna haja gani basi ya kusimulia? Sawa, lakini kaka, mimi nachokwambia ndio hicho. Ndio maana nikakuuliza kijiji hiki, na maana ndio kiko hivi. Bwana mimi sikiliza, mimi maisha hapa unajua kama unavyojua mimi sio mkaaji hapa. Nilikuwa nakuja kuangalia kiplace changu pale, lakini yalionikuta ndo hayo. Nachokwambia ni kweli.
Labda kutoka kuna mambo umeyafanya, sasa ndio nakurudia. Usiniongelee vitu vya kijinga jinga hapo.
Bora nioge nipumzike.
Unavuta vuta kwa bango unakuja kuniongopea pumbavu wako, kunya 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 kunya. Nenda zako. Mama! Nakufa mimi jamani. Sasa mwenyekiti, mimi nina matatizo.
Una matatizo gani?
Sawa. Tatizo la kwanza lilimtokea ndugu yangu yule ambaye alitoka mjini. Alikuja kunitembelea likamkuta hilo tatizo.
Ndio.
Sasa wakati anamaliza kujisaidia, anaangalia nichojisaidia nini?
Ndio.
Anakutana na ilizi.
Sawa sawa, ndio.
Umeelewa mheshimiwa? Nisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Leo hii mimi natoka shambani kwangu na basikeli yangu.
Ndio.
Sasa nimekuja paka hapa kwa Bi Kitengeru hapa kuna hichi kilima. Nikaanza kuyumba yumba. Ghafla nikajikuta niko kwenye mti. Sasa nikiunganisha lile
Huo mti ni mti gani?
mwembe. Sasa nikiunganisha lile lilomtokea mdogo wangu na hili, ni mheshimiwa nishakuwa na wasiwasi ndani ya moyo wangu. Sasa sijui unanisaidiaje?
Aha. Sawa sawa. Kijana wangu, hilo swala si kwa wewe tu. Mie nishaletewa malalamiko kwa kila mtu, washakuja tuafika hata 20 hapa. Kila mtu alilalamika na tatizo le hapa. Lakini kiangalia majukumu yangu yashakuwa mengi. Melo swala kukusaidia na wazo. Na kwa sababu ndo cheo changu tena na kushajua kama mimi ni mwenyekiti tena kushatubu, itabidi nisimamie hilo swala. Ila kuna kitu kimoja tu we kunikosea.
Kitu gani mwenyekiti?
Bwana, mimi kuna kitu kinikera sana. Mimi si wa kutembea kule barabarani nikakutana na wazee wenzangu wanywa kahawa wenzangu pale kwenye bao, nikaanza kuambiwa bwana mwenyekiti watu tia aibu. Nikauliza kwa nini? Nikaambiwa bwana, tokea ununue kikoti hicho, eti kikoti hichi. Tokea nilivyokinunua mwaka wa 4 mimi najua kuvaa tu, sijawahi kubadilisha wala sijawahi kukifua. Nikauliza mnaambiwa nani maneno yangu? Nikaambiwa ni wewe ndio unayekwenda sema. Kwa kweli mimi kiniuma sana. Najua hunijui ukitwa mwenyekiti, mimi ndo Faruk Karim kutoka ITV. Kwa hichi kikoti ni changu mimi, ni mtangazaji mimi wa ITV. Kunkwenda nitangazia kwa kila mtu. Hiyo tabia kwa kweli mimi sijaipenda. Na niliposikia hivyo nikasema mimi sitakusaidia. Lakini kwa sababu kunkuja na jukumu lingine, acha tu nisimamie kama cheo changu. Ila sasa kwa sababu tumekaa chini tena ukatoka na tatizo, inabidi sasa nilisimamie mheshimiwa.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana. Cha kufanya au cha kukusaidia weye na hao wananchi wote hapa kijijini kwangu, raia wangu, mimi nitaitisha kikao. Tunashanisikia vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri mwenyekiti.
Mimi nataka niitishe kikao kwa sababu hili swala tena lishakuwa kubwa. Nataka niitishe kikao kwa wana kijiji wote, tukutane, tujue sasa tutafanya vipi. Hii ishakuwa too much. Too much money. Kwe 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 kwe.
Una buku hapo? Una buku hapo? Nipuni basi. Nipoze basi.